Mashindano ya kufuzu kombe la dunia leo, Zimbabwe anamkaribisha Ghana, ambapo leo Zimbabwe atajiuliza kwa Ghana, ambapo mpaka sasa hivi ni mapumziko ya mchezo huu kati ya Zimbabwe na Ghana, huku Ghana akiwa ameongoza goli moja kuelekea mapumziko, goli lililowekwa na Thomas dakika ya 30 ya 32 ya mchezo. Na ikumbukwe kwamba mechi ya mwisho kati ya Zimbabwe na Ghana, Ghana aliweza kumfunga Zimbabwe ambapo kwa idadi ya goli 3-1, ambapo Ghana akiwa nyumbani kwake na Zimbabwe aliweza kupoteza kwa idadi ya goli 3-1, ambapo hapa Zimbabwe iko nyumbani kwake na pia aliweza kumfunga tayari. Mechi ni mapumziko, tayari kashafungua goli moja, ambapo bao mpaka sasa kuelekea mapumziko ni goli 1-0. Na nikutajie tu wachezaji ambao walioanza katika timu zote mbili ambazo zilizoweza kucheza muda mchache mpaka sasa kuelekea muda wa mapumziko. Nikianza na wenyeji wa mchezo huu Zimbabwe, golini anasimama Talbert Shumba, Rahman Kutasanzira, Alice Mudimu, Tinege Lingai Hedebe, Brendan Galloway, yuko Marvelous Nakamba, yuko Kelvin Mazongwe, yuko Haman Biliati, yuko Knowledge Musona na Jordan Zemeru na Terese Vukamanja. Na wachezaji wa akiba yuko Washington Arubi, yuko Tadizwa Chimwemwe, yuko Blessing Sarupinda, yuko Perfect Chikwende, yuko Neva Tigere, yuko Bruce Kangwa, yuko Tabani Kamusoko, yuko Onesmo Hasera, yuko Kuda Kwanse Muhanchi, yuko Noxi Mutizwa, Farai Madhanaga na John Charwa. Na hicho ndicho kikosi cha timu ya Zimbabwe ambacho kilichoanza muda mchache huu kabla ya first half, na huu ni second half. Na wachezaji wa Ghana kikosi chao ni Joseph Walcott, Daniel Amatei, yuko Jonathan Mensah, yuko Alexander Jiku, yuko Abdullah Rahman Baba, Thomas ambaye ndiye aliyeipa uongozi wa goli moja Ghana, Idrus Baba, Jordan Ayew, Mohamed Kudus, yuko Kamaldeen Sulemana na Benjamin Tehe. Na wachezaji wa akiba yuko Lawrence Atizigi, yuko Ibrahim Danlad, yuko Yawa Yebo, yuko Daniel Kofi Yerehe, yuko Andre Ayew, yuko Abdul Ishauk, yuko Joseph Aido, yuko Calvis Ekabu, yuko Gideon Mensah, yuko Majid Ashimeru na Samuel Usu. Hicho ndicho kikosi cha Ghana ambacho kipindi hiki cha pili kinachoanza ikiwa na wameondoka kwa goli 1-0, na muda mchache tu kipindi cha pili kitaanza kuelekea huu mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Qatar mwakani. Kwa hiyo tutakuletea update ya mchezo huu wa Zimbabwe na Ghana kuanzia dakika hiki kipindi hiki cha pili mpaka dakika 45 ya kipindi hiki cha pili. Kwa tunakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na like 2GENDAH TV kwa habari na matukio.